Haleluya. Miguu inayopanda milima kumtafuta Mungu inashuka miguu ikiwa inaleta habari njema. You cannot be in the presence of God and fail to come with the good news. Na kanisa linalojua tuko nyakati gani litajikuwa kanisa la kuomba. We need to climb the mountains to bring the good news. Bwana asifiwe. Miujiza mingine tunatafuta haiko Mombasa, haiko Nairobi, utazunguka Kenya sana. Miujiza tunayotafuta, we panda mahali tu, nena na Mungu, call on God from there. The time you are coming back, you are not the same person who ascended into the mountain. Mimi sielewi mambo ya leo. Kanisa la kwanza halikuwa linaendea miujiza mbali, walipanda milima wakamwitia Jehova, wakapata miujiza from their location. Bwana asifiwe. Watu wa kupiga masafari wakatafuta miujiza, Mama Tere wanaitwa wazembe. They are lazy. It is laziness which makes them go look for miracles. If you are not lazy, we can climb the mountain and come with good news. Bwana asifiwe. Siku hizi watu wanajua kutengeneza vikundi. Kuna vikundi vya wamama, vikundi vya wazee, vikundi vya vijana, lakini vikundi vya maombi viliisha. Viliisha. Ni ngumu kupata kikundi ambacho sisi kikundi chetu ni cha maombi. Tunakutanaga siku fulani, tunakutanaga kikundi cha maombi. Hizo tulimaliza, tumebaki na za merry go round. Ndio sababu tumekuwa wavivu wa kuendea miujiza. Tuanze vikundi vya kumtafuta Mungu aliye hai. My God, I wish the church could be healed of laziness. You are not less spiritual. You are spiritual but lazy. Sio kwamba ni injili hujashika, injili umeshika, uko nayo, lakini kuna uvivu. Kama tutapona uvivu, nauita uvivu maana nikisema uzembe wengine mtasema ni mwatusi, lakini muwazembe. Bwana asifiwe. Ukiona wameshikana wanaandamana, wanaenda kula mandazi. Hawashikana wakaandamana waseme tuende mahali fulani tukaombe. No wonder the church today is just like any other society. Ni kundi tu, ni kusanyiko tu. Impact imeremain ya makanisa leo ni mijengo, vyombo, makapet, matiles. That is the impact. You see that big church when you enter the city, we belong to that big church. It's a huge sanctuary. Huge for what? Huge, full of lazy people. Bwana asifiwe. Hallelujah. Dunia haitaguswa na mahubiri makali, itaguswa na uwepo. The presence. The presence of God. Bwana asifiwe. So Nineveh ina exist historically na pia spiritually.